Yes bwana, karibu sana tuzungumze soka. Leo niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile na tunazungumza vitu vingi sana ambavyo vinahusu tetesi za usajili, michezo mitano ambayo imebaki katika ligi kuu soka Tanzania bara na mambo mengine yote trending unayapata humo humo. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV na udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon, ambapo hii ni saluni bomba kabisa level za international inayopatikana Dar es Salaam maeneo mbalimbali. Tuko pale Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, pia tuko pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, tupo Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, pia tupo Mikwambe Maliasili Kigamboni na pale Tuangoma kwa Sako. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Chuma cha Mjerumani, vipi kaka?
Niko vizuri, niko Karibuni sana Zainab Restaurant hapa.
Shwari kabisa.
Unapata kila kitu. Sotojo laini unalipata hapa. Vitumbua unavipata hapa. Nyama ya mbuzi ya kuchoma, ya kukaanga, kila kitu chips unakipata hapa. Vizuri kabisa. Biriani Ijumaa biriani unaipata Zainab Restaurant hapa, pilau safi, kila kitu safi. Hawa ndio wanaofundisha Watanzania kuweza kupika chakula bora Dar es Salaam. Alafu hawaongei. Lakini anaweza kuna mimi huko, oh, Lost, Lost, sikiliza wewe. Lost iko Zainab Restaurant.
Shemeji umemleta hapa?
Hana shida na ana enjoy vibaya mno kula chakula cha Zainab. Yes, ana enjoy sana.
Chuma bwana, nimeona bwana umeanzisha kamjadala, unasema kwamba yes, umeanzisha mjadala wako kuhusu Allan Okello ukisema kwamba hawajampa tuzo yake ya mwezi Mei. Chuma, Allan Okello ndio mchezaji ambaye anastahili kuwa mchezaji bora mwezi ulioisha wa tano.
Kupinga ubora wa Allan Okello katika mechi ambazo zimechezwa Mei, kupinga tu ubora wake, unapaswa kuwa na roho mbaya, unapaswa kuwa yani uwe hauna aibu. Utamkataa au utakataa ubora wa Allan Okello Star Boy katika kile ambacho amekifanya mwezi Mei. Kwa mtu wa mpira, kwa mtu wa mpira, sio kidedea, kwa mtu wa mpira sawa, ataniunga mkono. Lakini yule ambaye hana kadi za wanachama atanimaindi. Yule ambaye hataki kuitumia katiba mpya ambayo amekabidhiwa atanimaindi. Lakini Allan Okello top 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 talent, top kila kitu. Yani amekuwa na sifa bora za kuwa MVP wa mwezi Mei. Na hata kamati inawaza hapa, tukimpa tena itakuwaje? Mpeni, natoa saa 72. Mpeni Allan Okello hiyo tuzo. Mimi Chuma natoa saa 72. Mpeni. Haya, wewe unamkataa kwa kitu gani? Allan Okello kila goli kati ya kambani. Mechi ya Singida nyavu. Mechi ya Dodoma nyavu mbili hizo. Mechi ya Coast nyavu. Mechi si ya nani nyavu. Haiwezekani.
Zote mechi za mwezi uliopita.
Sasa kumbe nini? Mechi ambazo amecheza Allan Okello kwenye mwezi Mei zote kaingia kambani kwa goli mbili mbili tu. Unamnyimaje? Ndio maana nikasema unapaswa kuwa na roho ngumu. Unapaswa kuwa yani uwe hauna aibu kumkataa Allan Okello. She Allan Okello sio mchezo. Jana umemsikia Libasse Gueye anasema kabisa Allan Okello moja kati ya wachezaji bora. Sasa kama Libasse kasema, wewe nani upinge? Libasse moja namkubali Allan Okello, Libasse Gueye. Na mimi nampongeza kuwa muwazi. Ni wachezaji wachache wenye uelewa na mpira. Lakini Libasse nampongeza Chuma. Amekiri wazi kwamba Allan Okello, Allan Okello wao.
Hiyo kawaida kwa wachezaji ku appreciate anachokifanya mwenzake.
Kwani hajaona wengine? Na kuuliza wewe swali. Libasse Gueye hajamuona Farid Mussa? Libasse Gueye hajamuona wachezaji kina Kichuya huko? Libasse Gueye hajaona wachezaji ambao wako Lunyasi? Morris hajamuona, sasa anacheza naye Ibrahim Morris. Kwa nini kasema Allan Okello? Libasse Gueye hajamuona Abraham Morris? Mbona akasema Allan Okello? Akasema wow. Tena kanyoka wow. Wow. Wow, amesema mara tatu hivi. Yaani watakao nipinga mimi ni wale ambao hawana kadi za wanachama, ni wale wenye basi used, ni wale ambao katiba ameweka chini huko wataka kuitumikia.
Chuma, lakini ukiangalia utoaji wa tuzo, kwa nini umekuwa umeiongelea sana kwenye hiyo utoaji wa tuzo? Pengine bado anaweza akapewa tuzo yake, lakini bado
Bado nini? Nyosha maelezo.
Bado kama una wasiwasi, kama una wasiwasi kwamba hatopewa hiyo tuzo.
Tarehe 10 tunaenda hii kombe la dunia. Nilitegemea Allan Okello mapema tu nakabidhiwa. Maanake kama hajakabidhiwa kwa kuona ana kwa ana, basi postini pale Jamani, Allan Okello amechukua tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Mei. Sawa, hiyo ya kumkabidhi tuzo yake kama itakuwa ni Kigoma, maana mechi Yanga si Kigoma na Mashujaa, akakabidhiwe kule kwenye Nguruka, au mtakuja kumkabidhi hapa, hakuna shida. Lakini hata kupost kamati, kuposti tu pale mmeshindwa,
Na wakiposti akawa sio Allan Okello,
watakuwa hawajautendea haki mpira. Allan Okello asipokuwa MVP wa mwezi Mei, mpira umehujumiwa, mpira umefelishwa, mpira umezalilishwa. Okello asipochukua MVP wa mwezi Mei umedhalilishwa. Wewe unamnyima kwa sababu gani? Nitajie mchezaji ambaye mwezi Mei amescore goli mbili mbili wa kumzidi Allan Okello.
inawezekana akawa hajascore lakini akawa mchezaji bora.
Nisikilize, moja kati ya indicator ya mchezaji kuwa bora ni kuscore. Unaelewa vizuri? Moja. Hivi unamnyimaje? Hata tumpe nani sasa? Wewe unataka tumpe nani? Kwa tumpe nani?
Mfano msimu uliopita tukiangalia MVP wa ligi kiujumla, wengi walikuwa wanasema Pacome, lakini aliyekuwa anafunga magoli mengi alikuwa ni Ahoua.
Kwani tuzo zimetoka mpaka unasema hayo?
Hajatoka, ila wengi walikuwa
Wewe umejuaje?
wakisema kwamba Pacome ndio MVP.
Pacome, moja kati ya kitu ambacho kwake inatoa indicator kuwa MVP ni mchango wake wa general kwenye tuzo za kila mwezi. Ukiangalia alimzidi Jean Charles Ahoua. Ahoua alikuwa na deserve ya kuwa top scorer kwa idadi ya namba. Pacome alikuwa na deserve kuwa MVP kwa sababu timu yake imechukua ubingwa. Yaani sasa unasema leo Feitoto awe MVP wa ligi, wewe umechanganyikiwa. Feitoto mpaka dakika ana sifa ya kuwa top scorer, sio MVP, kwa sababu timu yake hajaipa kikombe. Si unaelewa vizuri? Maana kama ukimpa MVP mchezaji ambaye timu yake haijaipa kikombe, tunakoelekea mchezaji ambaye ameshusha timu atakuwa MVP.
Mfano ligi ikiishia hapa kabla ya mechi tano, tutatoa mfano MVP anakuwa nani, top scorer anakuwa nani?
Ligi ikisha kwa sasa, top scorer Feitoto, MVP Allan Okello Star Boy, mjukuu wa Yoweri Kaguta Museveni. Kama hutaki basi mpe Morris.
Kwa mwezi Mei pengine akapewa tuzo Chama, itakuwa ni nani?
Nani bora atakusiza?
Itakuwa ni makosa.
Chama amezidiwa kitakwimu na Allan Okello. Licha kuwa Allan Okello amemzidi kama dakika 200 hivi. Si ndio atakwenda kucheza mechi full, si ndio? Lakini amemzidi. She. Hakuna kipindi ambacho wapenzi wa mpira wameenjoy kama mwezi Mei. Hakuna kitu kizuri kama kufanya hivi hivi. Unafanya hivi. Watanzania wameenjoy kwa sababu ya Allan Okello mwezi Mei. Ila wapo Watanzania wapenzi wa mpira ambao hawajaenjoy mwezi Mei ni wale ambao wameletewa basi used wale. Lakini wengi wamefurahi kufanya hivi. Huko wamechomekea yeye.
Okello apewe tuzo yake mapema.
Haraka sana. Haraka sana. Unamnyimaje Allan Okello?
Masaa
Saa 78. Mpeni Allan Okello tuzo yake. Unamnyimaje? Anataka tumpe nani sasa? Kichuya? Chobwedo au? Tumpe nani? Bakari Msimu. Chama ana sifa kuchukua ile. Kazidiwa kitakwimu, mwenzao kascore magoli ya kutosha. Wewe umescore goli 9 kwenye mwezi mmoja mchezo.
mechi zimebaki tano, ligi inarejea chuma cha Mjerumani.
Allan Okello mechi 5 goli 9. Ila Okello, I say. Kweli nimejua kwa nini Chameleone alisumbua sana Afrika Mashariki. Jose Chameleone.
Kwa Uganda.
Noma. Nakwambia. Sana. Watu wameenjoy vibaya mno.
Hii inatupa picha sasa hivi wachezaji tukatoe Uganda.
Sasa sio kila mchezaji mtoe Mganda. Unaangalia na ubora au hana.
Lakini wengi waliokuja si wamefanya vizuri.
Yeah, ni kweli kikubwa jicho lako tu. Yeah.
Bana, umesikia chuma cha Mjerumani bwana, yeye akiwa anazungumzia mambo kadhaa wa kadhaa. Kwa haya ambayo tumeyazungumza, wewe maoni yako ni yapi? Tuachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Bana, udhamini mkubwa sana J&R Mtita Unisex Saloon ambao wanasimamia mchongo mzima unakaa fresh, mchongo mzima unakaa safi kabisa. Pointi ya msingi ni kufika katika matawi yetu ambayo yako Dar es Salaam maeneo mbalimbali, Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi, tupo pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, tupo Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, tupo Mikwambe Mali Asili Kigamboni, tupo pia pale Tuangoma kwa Sako. Mabango yetu yanajieleza kabisa. 2000 za Kitanzania unapata huduma safi ya kunyoa sawa na bure kabisa, lakini kuosha ni bure kabisa. Na tuna huduma nyingine za ngozi kama facial au steamer tunaita pedicure, manicure, scrubs aina zote ziko pale.
Na mteja wetu atafurahi sana, ataenjoy na pia atakuwa na analinda afya ngozi yake vizuri kabisa. J&R Mtita Unisex Saloon pia tuna huduma nyingine ambazo pale kwenye saluni za kike, wale wadada ambao wanapenda kupendeza, basi karibuni sana. Kuna mitindo yote ya nywele, ile mitindo ya kiasili na mitindo trending. Kwa wale ambao wanahitaji huduma kama za makeup, kubandika kucha, kutengeneza kope zao zionekane vizuri kabisa, basi karibu sana. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex upate huduma bora, huduma safi kabisa. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu pendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.